Emmanuel.
Emmanuel.
Chukua daftari na kalamu yako, andika ujumbe unaosema kufungua malango ya kiroho, kuyajua na kuyafungua malango ya kiroho yaliyofungwa. Kuyajua na kuyafungua malango ya kiroho yaliyofungwa kwa maagano. Kitabu kile cha Mathayo 16 mstari wa 18, tuanzie pale. Kitabu kile cha Mathayo 16 mstari wa 18. Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya watu wanyenyekevu uliowapa kukaa mbele ya madhabahu kusikiliza neno. Wewe ulisema Bwana na Roho wa Bwana amekutia mafuta ili kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Wanaoweza kusikiliza injili peke yao na waliokusudiwa ni watu wanyenyekevu. Kila mwenye moyo huo ambaye yuko hapa, mtendee kwa fadhili zako, ili siku yake hii ikawe na ushuhuda, lakini ikawe na baraka. Muongeze, mstawishe, mpe maarifa na hekima kila mtu anayesikia. Lakini katika yote na kuomba mtu yeyote ambaye yuko hapa akayajue malango yake na kuyaendea na kuyatumia, na malango ya kila mtu ambaye amekuja hapa yakawe wazi kuanzia leo. Sio malango ya kupitisha ubaya wala uharibifu, lakini yawe ni malango ya kupitisha mema katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayetufundisha wako, kwa sababu neno lako ni ushindi na ushujaa wetu. Asante kwa sababu hatutabaki kama tulivyokuja, bali tunaenda kutoka hapa na ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema malango.
Malango.
Malango ni nini? Malango ni mifumo ya kiroho ambayo Mungu hutumia kuleta mambo kwa wanadamu au kwa watu wake. Malango ni mifumo ya kiroho inayotumika kuleta mambo mema kwa wanadamu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo malango ni system, mfumo ambao Mungu aliuandaa, na kila mtu ana malango yake. Ana malango yake. Kila mwanadamu ana malango yake. Na malango huwa hayakaririki. Kwa mfano, huwezi kusema kwamba malango yangu ni haya tu. Malango huwa hayakaririki kwa sababu yanaweza yakawa ni kitu ambacho hata utarajii tazamii. Kwa hiyo unaweza ukaomba na ukampenda Mungu sana, lakini yale malango ya kuleta vitu vya kimungu kwako yakawa hayapo wazi. Anasema hivi, Mungu Yesu anamwambia Petro, wewe ni mtumishi wangu na unapoenda kunitumikia kuna vitu nataka nikupe mamlaka juu yake, yanaitwa Malango, na haya ni malango ya kuzimu. Aha. Kwa hiyo kuzimu ina malango, lakini je, ni kuzimu tu ndio ina malango na inapitisha nini? Malango ya kuzimu yanapitisha mabaya, lakini kuna malango ya kimungu yanayopitisha mema, na yote yana vita. Malango ya kuzimu, Yesu anamwambia Petro ndiye adui namba moja ambaye anaweza akatishia kanisa la Mungu. Kwa hiyo nakupa uwezo wa kushinda vita vya malango ya kuzimu. Kwa hiyo hata utakaponitumikia, hayo malango yakitaka kufanya chochote hayatafaa. Kwa hiyo kumbe mabaya yanapokuja yana njia, yana mikondo, ndio yanaitwaje? Malango ya kuzimu. Kuna vitu vinaweza vikaambatana kwenye maisha ya mtu mpaka mtu mwenyewe anashangaa, anasema hii ni nini? Mbona haviishi? Haviishi kwa sababu kuna sehemu vinapitia. Unanisikia, unanielewa?
Amen.
Lakini katika Isaya 60:11 Biblia inasema na malango yako yatakuwa wazi, hayatafungwa usiku wala mchana. Okay. Huku anaongelea malango ya kuzimu, alafu kwenye Isaya 60:11 anaongelea malango sio tena ya kuzimu, imebadilika, imekuwa ni malango ya kupitisha mema. Alafu anasema bado tujahama. Sasa 60:11 malango yako. Mwangalie mwenzako, muulize uko kanisani au unapika makande nyumbani? Muulize tena, uko kanisani au unakumbuka kiporo
Uko kanisani
cha wali wa jana?
Cha wali wa jana.
Kakuambiaje? Anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa nini? Wa mataifa. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ili neno kuna mtu ambaye Mungu anasema naye. Yaani wakati neno linasema malango yako yatakuwa wazi daima, maana yake ni Uko tayari malango yako yawe wazi?
Amen.